If you listen to me carefully, Robert Mbui, order members, and I want you to listen to this carefully. Order members, order. I did say Robert Mbui, and you are misconducting yourself. You are too senior to be told to leave the chamber. I did say, and I want to repeat, and Millie Odhiambo, who raised the point, has read this judgment clearly. The judgment quashed the direction of the speaker on the majority minority. The judgment never declared who is the majority. It is not the court to declare the majority. It is the speaker of this house. And you better know that. It is the speaker of the house to declare the majority.
Ningependa kuambia Spika Wetangula ya kwamba sidhani wewe ndio mtu ambaye anajua sheria kushinda kila mtu, na sidhani ya kwamba wewe ndio umesomea sheria kushinda wale majaji watatu ambao walikuwa wametoa judgment. Lazima tujue ya kwamba Seneta Wetangula is a joker. Seneta Wetangula na watu ambao ni sycophant ya kisiasa, ya kwamba wanataka majina ya kwamba nilikuwa nikafanya, but the rule of law ama sheria, kanuni ya katiba na sheria na mwongozo wa speaker ama mwongozo wa bunge, Wetangula hana uwezo kama hiyo. Ni jambo la fedhea ya kwamba mahakama imeamuru ya kwamba upande wa Azimio la Umoja One Kenya ndio wako na idadi ya wabunge wengi katika kwenye bunge, na unapata somebody like Wetangula jana pia baada anapanua mdomo akizungumuza akisema ya kwamba unajua kwamba mahakama hana uwezo ya kutulekeza na ya kuamua ya kwamba ni pande hipi ama katika kwenye bunge letu ya kwamba wakina nani wanafaa kukuwa na wabunge wengi. Mimi nataka kuambia Wakenya kwamba tujawahi kuwa na speaker ambayo is a compromise kama somebody like Wetangula. Wetangula is a scam, Wetangula is a joker, Wetangula is a mediocre kwa sababu haelewi masuala ya kisheria. Ya kwamba how comes somebody like a judge ambaye amekaa chini, ambao wamesoma na wametimu kukua katika kwenye mahakama, wameangalia upande zote na sheria na mbinu ambayo vyama zinafaa kufuatilia. So unapata somebody like a scam Wetangula anakuja kuzungumza mbele ya bunge ati ya kwamba mahakama hana uwezo ya kutulekeza ya kwamba upande hipi katika kwenye bunge kuu ambao wako na wabunge wengi. Mimi nataka kuambia Wetangula kwamba wewe ni kiongozi ambaye hana mwelekezo, wewe ni kiongozi ambaye hana uongozi ndani mwako, kwa sababu hatujawahi na faida wowote katika kule kwenu Bungoma. Umekuwa mbunge, umekuwa seneta, hata chama chako haijawahi fua dafu ama haijawahi leta maendeleo kule maeneo ya Bungoma. Unafiki na binafsi na majivuno na maringo kwingi ndio imejawa na kiburi ndio imejawa ndani mwako. Lazima Wetangula ajue kwamba sheria na kanuni la taifa la Kenya lazima iwakilishwe, nifuatwe vilivyo. Hakuna mtu aliye juu ya sheria na hakuna mtu ambaye anajua sheria kushinda mwenzake. Ya kwamba wale majaji watatu walipokaa chini waliangalia kanuni ya chama na wakaangalia sheria ya vyama, ya kwamba je, sheria ya vyama zinasemaje? Ya kwamba sheria ya kusajili ya vyama inasema ABCD, na hayo ndio walifanyia nayo judgment. So somebody like Wetangula ambaye akili yake imejaa uongozi, akili yake imejaa kiburi ya kwamba yeye ni speaker, lakini uongozi ndani mwake haipo. Mimi nataka kuambia Wetangula, umeangusha taifa la Kenya tangu tukue independent since 1963 hadi wa leo. Wewe ndio tumepata kwamba wewe ni speaker useless. Ndugu yangu, hizi vyama huwa kuna sheria ya coalition, na chama hizi sheria ya coalition ambayo inafaa kila mtu afuate. Na wale wabunge walioandikia Wetangula barua ya kwamba wamehama, wale ni boyfriend na wale wabunge ambao ni wanafiki, ambao ni wabunge ambao wanapenda kununuliwa kama, wacha niseme kama wale wanadada ambao wanajiuza. Kwa sababu sheria inasema kwamba baada ya uchaguzi unafaa ichukuliwe si zaidi ya mwezi 3 ama mwezi 4 ndio uame kamili katika kwenye chama, ambapo wale wabunge 14 hawakufanya. Kwa sababu sheria coalition inasema kwamba kama unataka kuhama katika kwenye coalition hii uende katika kwenye ile chama ama vyama zingine, ya kwamba lazima ukubali ya kwamba hii muungano wetu lazima nimalize miezi 3 baada ya uchaguzi, ili sasa niandike barua rasmi ili nihame.
ambapo haikufanyika. So Wetangula akizungumza, mimi naona ya kwamba ni mtu haelewi sheria. Tatu, ni mtu amejawa ukosefu ya uongozi. Mimi nataka kuambia Wetangula, I know siasa zetu ya Kenya ni siasa ya ubinafsi, ndio maana uko hapo. Lakini iwapo ungepata during wakati wa akina James Orengo, akina Kiraitu Murungi, naamini ya kwamba ungetimuliwa. Ungetimuliwa. Ungepata people like Kinyongo katika hilo bunge, people like William Lendmama, sidhani people like Gumo, sidhani ungekuwa hapo. Tulikuwa na spika nzuri mwaka 2007, Kenneth Otiato Marende. Jamaa hakukuwa na hegemea upande wowote, alichaguliwa na ODM, na wakati uongozi ilikuwa imeletwa ama kuna kitu ambayo ilikuwa imekwama katika kwenye bunge kuu wa kitaifa, ulikuwa unapata kwamba Kenneth Otiato Marende alikuwa na uamuzi ambaye hakuwa na upendeleo upande wa ODM wala upande wa serikali wa PNU, ila alikuwa anasimama na sheria ambayo inaongoza bunge na sheria ambayo inaongoza taifa. So unapata kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajielewa na vile vile ni mtu ambaye alikuwa anajua kwamba ni nini ambayo inafaa kufanya. So somebody like Wetangula is a scam. Ni mtu ambaye anataka kuadhibu wengine lakini hataki kufuata sheria. Sidhani kama bungeni ni mahali ya kuadhibu wengine. Bungeni ni mahali ya kutengeneza sheria. Bungeni ni mahali ya kutengeneza zile maendeleo ambayo inafaidi mkazi wa Mkenya mahali popote. So Wetangula anafaa kujua kwamba wacha majivuno, fanya kazi uliopewa na mamlaka ya uongozi wa taifa la Kenya. Ufai kujivuna, ufai kupiga kifua kwa sababu ya kwamba unajiona ya kwamba mimi ndio speaker, utafanya ama mtafanya nini? Lazima mfanye yale ambayo nataka. Haileti faida. Kenya inataka uongozo vyema ya kuleta mabadiliko. Kenya inataka uongozi ambaye inafaidi mwananchi ule mdogo. Lakini jinsi Wetangula anaongoza bunge la taifa haina faida kwa Mkenya, ila iko faida kwa hizi vyama. Ni wakati mwafaka ambaye imefika Wetangula aangalie yeye sio mkubwa kushinda Kenya. Vile vile Wetangula anafaa kujua kwamba yeye sio mkubwa kushinda sheria. So Wetangula anafaa kufuata sheria zetu za taifa la Kenya. Wetangula anafaa kutii kanuni ya sheria. Wetangula anafaa kujua kwamba sisi kama Wakenya tunataka muongozo vyema katika kwenye bunge ili taifa letu ipige hatua ya maendeleo, ili taifa letu ipige hatua ya demokrasi, ili taifa letu ipige hatua ya uongozi bora, ili tusikuwe na compromise ya uongozi. Lazima tujue kwamba ulichaguliwa we ni spika ama umechaguliwa we ni mbunge, unafaa kuwakilisha wananchi, sio kuwakilisha tumbo yako binafsi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, tafadhali like video, comment kwenye comment section. Nataka kusema hivi yani nikimalizia. Lazima tukue na nidhamu. Unajua mara mingi tumekosa nidhamu, ndio maana unaona kwamba all along tunapoteza maelekezo. Tunapoteza uhai, yani ukweli kamili, kwa sababu unapata kwamba mtu hajielewi. So mtu kama Wetangula hajielewi. Hakuna jinsi mahakama anatoa uongozo jinsi watu wanafaa kuongozwa, lakini kwa sababu wewe umejawa na unafiki yako binafsi, hakuna mambo ya kupimana nguvu ya kwamba jaji ni mkubwa, bunge ni kubwa, hii haileti shangwe. Hakuna mambo ya kupimana nguvu hapa. Hapa tufuate sheria ya chama, tufuate sheria coalition ili Wakenya wawakilishwe vilivyo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kaa hapa hadi tamati, tupatane baadaye tena mara nyingine katika kwenye video nyingine.